Katuzulumu katika ya
Halo. Haki.
Kaona kapata, kaondoka na mradi wote mbatata. Tunataka, tunataka we. Nataka nchi yetu sasa tumechoka na nini? Na nini? Tunataka nchi yetu tumechoka na nini? Na nini? Tunataka nchi yetu sasa tumechoka na nini? Na nini? Tunataka nchi yetu sasa tumechoka.
Chama gani? Chama cha wananchi. Hapana jua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Amani anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na uchumi utakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Umaskini utakwisha. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na matibabu bora. Oh.
Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa, ambaye ni mbunge mteule wa Bunge Maalum la Katiba, Bwana Ismail Jussa Ladhu, Mheshimiwa mbunge wa Chambani ambaye pia ni mbunge mteule, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya mjini, mwenyekiti wa jimbo la Chumbuni, mkurugenzi wa uenezi mawasiliano na umma Dr. Philip Habib, wakurugenzi mbalimbali, viongozi mbalimbali wa chama, jimbo, matawi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza wakati, tunaanza moja kwa moja na burudani, wimbo maalum wa Zanzibar, Wazawa Group. Wazawa Group, njoo perform. Ruksa kina mama ruksa kucheza, na kina baba watafanya ringi yao kwa haparuhusiwi, hapakatazwi kucheza.
Haki.
Msichanganyike tu, ruksa kucheza.
Kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tano, na iwe mbali kwa sera ulotupa Sefu, tumenogewa. Vurugu patashika, zidisha kidogo na mengine CCM washaelewa. Hapo hapo uliposhika, ukiongeza kidogo tutapata nchi yetu. DJ, twende kazi. Huwezi kuwa mwananchi kama huna uchungu wa nchi. Tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Hizi ni salamu zako wewe Jaji Warioba, 60% tulitaka mkataba na ile rasimu yako ya serikali tatu, sisi hatujaipinga, ila bado mamlaka yetu, uraia, mamlaka yetu, uhamiaji, mamlaka yetu, mamlaka yetu, mambo ya nje. Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano Nchi yetu. Mamlaka ya peponi mwenyewe Rabi Mola. Hizo kufuru zenu sasa zimetia fora. Kama huwezi siasa kuuza nyanya ni bora. Wasoyataka haya. Iliti futa kabisa. Iwe kiembe samaki, Iliti futa kabisa. Hata iwe kitope, Iliti futa kabisa. Hata kama kule donge, Iliti futa kabisa. Hata iwe makunduchi, Iliti futa kabisa. Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Rasimu ya pili tayari imeshatoka, waheshimiwa wabunge na wawakilishi inaokwenda kwenye bunge la katiba, tunachotaka ni yetu Zanzibar yenye mamlaka, mamlaka kamili, yenye mamlaka, mamlaka kamili. Salim Dimani. Hatutaki sera, Sera za vyama msije tukera. Tukapeana lawama. Oh, tofauti na itikadi za vyama hatuzitaki, Zanzibar kwanza. Oh. Huu muungano ni wa haki wa nchi mbili huru. Oh, na wala si uhaini mtu kudai uhuru. Oh. Kama tulichanganya sasa tunataka chetu, iweje mtutishe? Tunataka nchi yetu. Kama tulichanganya sasa tunataka chetu, hayo ya vifaru ya nini? Tunataka nchi yetu. Kama tulivyochanganya sasa tunataka chetu, musione uchungu, tunataka nchi yetu. Hongera hongera baba Amani Karume, hongera hongera Mwalimu Seif Kidume kwa kutuletea serikali ya kitaifa. Zanzibar kweli nchi kwa kweli mwahitaji sifa.
Tunawapongeza kamati ya maridhiano, Mzee Nasoro Moyo, Abubakar Hamisi,
Wapi
Mansuri Yusuf Himidi,
Ismail Jussa Ladhu, Edriami, without to forget Big Boss Salim Dimani.
Wasotaka maoni yetu
Iliti futa kabisa,
hata iwe kule Wete,
iliti futa kabisa,
hata iwe Mtambwe,
iliti futa kabisa,
hata iwe Chokocho,
iliti futa kabisa,
hata iwe kule Ole,
iliti futa kabisa,
wanotutishia vifaru,
iliti futa kabisa,
hata iwe Chake Chake,
iliti futa kabisa. Atotaka mamlaka kamili, iliti futa kabisa. Nasema tena na tena, iliti futa kabisa. Wasioitakia heri Zanzibar, iliti futa kabisa. Anasema mamlaka peponi, iliti futa kabisa. Wamesema tuwezi kujiongoza, iliti futa kabisa. Alosema Zanzibar sio nchi, iliti futa kabisa.
Wapigeni makofi Wazawa Group. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndio kazi ya Wazawa Group. Sasa naomba tusikilizane, vijana wamechukua bendera vizuri. Sasa piteni mkae hapa ndani, piteni mkae kitako hapa ndani, piteni mkae kitako hapa ndani, piteni, wapitisheni kimya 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 kimya, piteni kaeni kitako. Bila kupoteza muda, namuomba Bwana Yusuf Isa aje tusomee dua ya ufunguzi. Bwana Yusuf, tafadhali.
Haki! Haki sawa kwa nani?
Sasa tutaanza kufanya na tumalize salama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salama tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-qurab wa tuqda bil hawaiji wa tunalu bir raghaib wa husni al-khawatima wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Haki.
Tulieni kimya kimya, mvua itapita kimya kimya, ndo neema zenyewe hizo. Vijana waambie turubali ili wakunje lisiroe.
Na wale watakaotufanyia usaliti watatafuta pa kurejea, lakini hapatakuwa Zanzibar. Leo hapa tumebahatika, tuna wajumbe wawili wa Bunge la Katiba, Mheshimiwa Yusuf ambaye ni mbunge na ni mbunge wa Bunge la Katiba la Jamhuri ya Muungano hilo, na Mheshimiwa Jussa licha kuwa ni mwakilishi, sasa ni mwakilishi na mbunge wa Bunge Maalum la Katiba. Msumari huo wa jahazi huo tunaupeleka huko Mbungo, ukafanye kazi yake Mbungo huko, sawa. Sasa hapa mbungo atatuambia nini atakwenda kufanya, lakini kabla hapo namleta Mheshimiwa Yusufu hapa kwa dakika zake 4 aje akuambieni Wazanzibari wenzake atakwenda kufanya kitu gani kule Dodoma. Na tunamwambia Machano na Perera, tunawaambia leo hapa Dodoma tunataka kuona wanaitetea Zanzibar ili irejee kama Zanzibar. Wakwenda wakang'ang'ania mbili kwenda moja, watafuta pa kwenda kukaa. Si Chumbuni tena 2015 ni diliti, futa kabisa kabisa. CCM isipewe kura katika nchi hata kura moja. Nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, tukihamisha chama hichi, chama ambacho kina malengo ya kuizamisha Zanzibar, au iungane na Wazanzibari tuipate Zanzibar yetu hapa. Mheshimiwa Yusuf, karibu katika jukwaa hili hapa.
Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ismail Jussa, mjumbe wa Baraza Kuu na mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Nungwi na naibu waziri wa nishati, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa katibu wa wilaya, Mheshimiwa katibu wa jimbo, viongozi wa ngazi mbalimbali za chama, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Waheshimiwa wananchi, mimi jina langu Yusuf Salim Hussein, ndio mbunge wa jimbo la Chambani. Waheshimiwa, mimi mkutano huu sio wangu, nina mambo mawili tu nataka kuwaambia hapa. La kwanza, tukiangalia hapa, asilimia kubwa ya watu waliopo hapa ni wenye umri kati ya miaka 50 hadi 18, wengi wao. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu kazi ya taifa. Ni imani yangu kwamba mkiamua mnaweza kufanya lolote na hamuzuiwi na mtu yoyote. Kwa maana hiyo basi, uwezo wa kuchukua jimbo hili mnao, na uwezo wa kuleta serikali ya Zanzibar tuitakayo mnao. Kwa hiyo ni maamuzi yenu sasa kuamua kwamba Ule utawala wa kidhalimu miaka yao 50 imemaliza, na miaka 50 hii sasa tunaweka utawala ambao tunautaka wenyewe wa Zanzibari. Maamuzi hayo yako mikononi mwenu. Hilo la kwanza. Waheshimiwa, la pili, tunaenda katika bunge la katiba. Tuko wabunge kule, tunaungana na wawakilishi sasa. Hiyo timu imekamilika, ina wataalamu wa kila aina, ina watu wa kila fani. Kwa hiyo tunaenda kujadili rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakitaka hivyo, tutafanya hivyo kwa busara na hekima zote Mwenyezi Mungu atakazotuwezesha. Wakituletea vidomodomo kama hivyo walivyonavyo hapa, kitaeleweka huko. Hatutarudi hapa, hatutarudi.